Why Redman alikuja hapa, alikuja kuchukua huyu mtoto na alikuja kupiga rada njia gani inaweza tumika kuingia hapa, ama yeye ndiye aliendea Masai mdogo. Sasa mbuzi Nyema, my friend, yeye ndiye aliendea Masai mdogo hadi Masai mdogo sasa hapatikani, sembuse Emma. Na yeye ndiye aliacha Mama Malindi akaponyoka, na yeye ndiye alivamia Dangulo hadi akatoroka. Sasa huyu ndio jamaa anasumbua nyinyi, yeye ndiye anatumika kumaliza nyinyi. Uweni huyu jamaa. Mimi si am not happy that guy kabisa. Ah, no, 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 no. I hope mko salama na kila kitu itaenda sawa na God will continue doing miracles. Mama Malindi soon will die. He must die. She must die. Oh, for her to die, we must deal with the branches first. Redman must die. This guy called Redman. Because huyo ndio itatumika kumaliza wakina Dangulo. Dangulo ni mtu wa Mungu, ni sio rahisi kumaliza. But atatumika kumaliza Emma na kuchukua watoto wa mama wake Malindi, na atakuja kuchukua hadi huyo Emma. Kumbuka wakati Mama Malindi aliongea, ni nani huyo anafanana na mimi? Natamani nimshike na mkono, nimwonyeshe mimi ni nani. Ni nani huyu anafanana na mimi? Unajua, usidhani yule baba yake, baba yule babake yule Amos yule amejua kila kitu, lakini hakuambia Emma. Unaelewa? Na huyo Emma pia alionekana kwa kamera. Fatuma alimuona kwa kamera kama kwa Umison na Dangulo, wakina Dangulo. So sasa hii nia yake kitu anachunguza, anataka kujua huyu Emma anakaa wapi, huyu Emma ako na wakina nani, huyu Emma. Manake ile siku pale live pale aliona watoto wake wakiwa na Emma. Sasa amejua Emma ndio wako na watoto wake. So for her to take her children's, she must atatumia mbinu yote. Hakuna kitu mchawi hawezi fanya. Mchawi anaweza fanya kila anaweza ili afanye, ili afaulu. Be very careful. Ona sasa hivi venye wanafanyia Champe pale. Champe kila mara amerogwa, kila mara amerogwa, anasema tu vitu vyake. I'm coming more with that analysis for Champe. Sasa hii I want to concentrate with the issue of Steve and Dangulo's family. I don't take time to say nothing. I'm taking time to speak something ili yule ataona kama atachukua serious asikuje kunilaumu mimi sikusema. Sometimes calling someone through phone maybe haezi elewa, lakini nasema hapa ili kila mtu ajue na aone, ili something ikihappen mtu anasema tu Simeon alisema kitu kama hii, Misha Simeon alisema kitu kama hii, but they didn't follow. Sahi the moment Redman amekuja hapo na mjui amekuja aje, amekuja kufanya kuchukua tu rada. Amekuja kuchukua rada. Akikuja hapo hiyo dawa amewekewa, mkimuona mkitolewa ile nguo ya red anaonekana mtu mzuri. I don't know the reason why you people entertaining this red man. Kwani hao familia wake mnamwetete huyu? Kama mgopa kuua huyu jamaa mbele ya kamera, switch off camera, kata huyu jamaa mrushe huko, because huyu ndio mkono, huyu ndio running mate. That's the running mate. Running mate huyu ndio, yeye ndio mtumwa, anatumwa ende ufanye hii, na yeye take it to the bank. Kama amutasikia hii maneno nakwambia mimi, take it to the bank. Huyo ndiye atatumika kuchukua watoto na kumaliza Emma. I'm telling you, na huyu jamaa atakidnap Emma. Hey, okay. Okay. Na hata kuja peke yake. Utasikia hata amekuja na yule DCI fake. Utasikia.
Utasikia hii DCI ambayo siku hizi number one, pastor must appear there, pastor must be there. Number two, Emma must have like 3 to 4 security ambayo anakaa na hawa watoto, na hawa watoto make sure mtafute wazazi wao, manake hiyo hamtaweza hiyo uwezo. Erubaki na wale watoto wa Emma na huyu mtoto mdogo ambayo mliokoa, na kama kuna wadogo zaidi ya yule ndio mnaweza baki nayo, lakini kama wale niliwaona jana, hakikisheni pelekeni hizi vitu kwa redio, watangazwe, watangazwe, watoto wanapotea. Mimi nilishafanya hiyo and inaifanyika sahi chini ya maji, lakini inajua I cannot also take action sana na mwenye anasaidia watoto aonekane. Watoto umepata watoto vile wengi vile, peleka tu kwa redio watangazwe, watoto kama hao wamepotea hivyo. Unajua hao wazazi wengine wanauza watoto wao, sijui wana shida gani. Wengine wanauza watoto wao, that's the reality. Not only wale wakana kidnap, but wengine wanauza watoto wao. I want to tell you that thing. So we must be very very careful and hao watoto walazima mpeleke ujumbe hiyo, watangazwe, wazazi wao wakujie watoto wao. Ukipata wale mzazi aliuza mtoto, huyu mtoto simpe, peleka children's home, manake atakuja kumuuza tena. So watoto wengi hivyo mwezi kaa na peke yenu, hamutakuwa na uwezo ya kuwatunza, kununulia nguo, kupea chakula, na wewe mwenyewe mlisema nyinyi wenyewe hamuna uwezo. So watoto wengine wengi kama umepata kama hao, jaribuni sana mpate wazazi wao waregeshe watoto wao na wakuwe makini sana wale wanauza watoto wao wakipatikana wamalizwe kabisa, na ubaki na wale mnaweza watunza. That's the reality. Kama yule mdogo simdhubutu, msidhubutu kumwacha huyo, kwani na huyo and that's why Redman alikuja hapa, alikuja kuchukua huyu mtoto na alikuja kupiga rada njia gani inaweza tumika kuingia hapa, ama yeye ndiye aliendea Masai mdogo. Sasa mbuzi Neema, my friend, yeye ndiye aliendea Masai mdogo hadi Masai mdogo sasa hapatikani, sembuse Emma. Na yeye ndiye aliacha Mama Malindi akaponyoka, na yeye ndiye alivamia Dangulo hadi akatoroka. Sasa huyu ndio jamaa anasumbua nyinyi, yeye ndiye anatumika kumaliza nyinyi. Uweni huyu jamaa. Mimi si am not happy that guy kabisa. Ah, no, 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 no. So vile vile nimesema kuwe na strong security hapo, manake nguvu za uchawi mimi nimeogopa. Kuwe na strong security na watoto wao, watoto wengine wengi, hakikisha amepelekea wazazi wao. Yeah. Otherwise continue subscribing.